Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Halo, shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umechagua kuwa mfuasi wa Kristo. Leo nina ujumbe kutoka kwa Mungu ambao ukiwa makini kusikiliza utakwenda kuokoa maisha yako yajayo. Leo si kwa ajili ya maisha haya, bali maisha yako wewe unasema ni Mkristo yanayokuja. Unajua hakuna mtu ambaye ana akili timamu anayeweza kufanya maamuzi akaishi katika maamuzi ambayo siyo aliyokuwa anayatarajia. Nadhani umenielewa hapo. Yaani unapokwenda kwa ajili ya kununua gari ni kwa ajili ya kulitumia lile gari likusafirishie ama likusafirishe mwenyewe. Unapokuja na gari nyumbani alafu kuna mtu mwingine anakuwa na amri nalo, wewe huna amri nalo, hilo gari sio la kwako. Nikisema hivyo utanielewa. Nilikuwa katika ulimwengu wa roho nikiwa na tafakari juu ya wito wetu katika Kristo, na nikaanza kumsikiliza Mungu Roho Mtakatifu akiongea, akasema kundi kubwa sana la Wakristo litakwenda motoni, na si kwa sababu Baba hawapendi. Nisikilize vizuri sana. Nikasema inakuwaje waende motoni? Nawaza sasa, inakuwaje watu Wakristo wengi watakwenda motoni pamoja na tena nasema watakwenda motoni pamoja na wote wasio Wakristo, yaani watakwenda kuhukumiwa pamoja na wapagani ambao hawakupata ukombozi wa Yesu. Nikauliza katika ulimwengu wa roho, kwa nini iwe hivyo? Sauti ya Roho Mtakatifu ikaanza kuniambia kwamba wito mkuu watu wanaosema ni Wakristo wameuacha, wapo kwenye wito wao wenyewe. Nikauliza tena, kwa nini kuna wito mkuu na wito wao mwenyewe? Akasema Kristo Bwana aliwaita watu wake kwa ajili ya msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Hakuna mahala alipowaitia Wakristo kwa sababu nyingine yoyote. Nikauliza, kwa hiyo ina maana mambo mengine tunayotafuta sasa na mimi hayana maana? Akasema Kristo alikuwa analeta jambo la maana kuliko yote, yaani uzima wa mtu baada ya kufa, kwa sababu mambo mengine yalikuwepo na yataendelea kuwepo hata kwa wapagani. Nikasema okay, kwa hiyo ina maana Mkristo anapotafuta mambo ambayo hata wapagani wanayo, maana yake hakuna jipya kwenye maisha yake. Roho wa Mungu akasema ndivyo hivyo. Akatoa mfano Roho wa Mungu akaniambia Wakristo wengi sahihi ni sawasawa na chakula kilicho kisichoiva. Basi nikakumbuka wakati nasema hivyo, nikakumbuka kitu kinaitwa muogo chelema. Nikasikia sauti ikiniambia, hebu fikiri chakula hicho kisichoweza kuiva ukipika, alafu ukipike kwa muda mfupi, je, chaweza lika? Yaani chakula chenyewe ni kigumu kuiva, alafu kipikwe kwa muda mfupi, chaweza kuiva? Nikasema kwani kupika kuna uhusiano gani? Akasema hivi, neno la Mungu ni moto na wanadamu wanaoliamini ni vyakula ambavyo ni lazima viwachome, viwapike vizuri, waive, wafae kwa ajili ya Bwana. Yaani sisi mpande mwingine mbele za Mungu ni chakula chake cha roho, tunauburudisha moyo wake pale tunapokuwa tumepikwa, tumeiva. Akaniambia hivi, ukiletewa chakula ambacho kimetiwa nyanya, vitunguu, kimetiwa viungo vyenu vyote mnavyotia kwenye viungo, alafu chakula hicho kimekataa moto mkali, hakitaki moto mkali, kinataka moto mwepesi, yani moto ambao ni wa vuguvugu. Nikakumbuka lile andiko linalosema vuguvugu. Je, chakula hicho ukiletewa mezani utakila kwa sababu eti kimepambwa sana, kwamba kimepambwa kina viungo, mafuta, nyanya, vinanukia karafuu, vinanukia vitu gani, utakula kwa sababu kinanukia ama utakikataa kwa sababu ni kibichi? Mimi moyoni nikasema hakika chakula kibichi hakuna mtu anakubali, ambacho kinatakiwa kipikwe, kinatakiwa kiive, kiliwe. Kibichi vipo vinavyoliwa vibichi, lakini sio chakula kinachotakiwa kuliwa kama kimeiva. Mfano ugali ukiwa mbichi haiwezekani. Nikasema ni kweli, Roho Mungu hapa ni kweli, haiwezekani. Akasema ndivyo walivyo Wakristo wengi wa kipindi hiki, kundi kubwa wanakwenda kabisa kuishia mlangoni na kuongoza njia ya kwenda jehanamu pamoja na wapagani wengi sana. Nikasema inakuwaje? Sauti ndio ikaja ikasema, heri aliye moto au aliye baridi, lakini aliye vuguvugu atatapikwa. Ndio nikakumbuka, ama kumbe chakula ukikipika kwa moto vuguvugu, yani maji ya moto badala ya moto mkali uliochemka, hakiivi. Nikasema okay, mbona Mungu leo unanipa mfano huu? Akasema hivi, moto una maana yake na vuguvugu lina maana yake, pamoja na kila nilichokuambia kina maana yake. Nikatega sikio vizuri, hata masuala ya viungo viungo vile vya kachumbari na nini navyo vina maana yake. Sauti ya Roho Mtakatifu akasema ndiyo. Wakati huo anasema na mimi nilikuwa nimetoka kulala, alafu nikawa ninakwenda bafuni. Sauti ikaendelea kusema kama vile sasa inanifundisha kama mwalimu. Akasema hivi, katika neno ambalo Kristo amefundisha, alifundisha sana kwa habari ya watu kujiandaa kwa ajili ya maisha yajayo, kwa sababu alijua kabisa maisha yaliyopo duniani ambayo wengi wanayatafuta yapo hata kama hujayatafuta. Lakini akasema bahati mbaya kundi la watu walioingia kwenye Ukristo badala ya kuingia kwa ajili ya kutafuta kile ambacho wameitiwa, wanatafuta ambacho hata wasioitwa wanacho, yani ambacho hakihitajiki kutafutwa. Nikasema kama nini? Akanikumbusha katika kitabu cha Luka sura ya 12. Akasema mnasumbukia maisha yenu, mle nini, mnywe nini, mvae nini, mwendeshe nini, muishi kwenye nyumba gani? Hayo yapo hata kwa ambao hawataweza kuingia katika uzima wa milele. Ndiyo maana Kristo hakuzungumzia hayo. Hayo yapo tu, hata kama yani hukuyaomba yatakujia kwa sababu utaenda kufanya kazi. Akasema lakini jambo wa Kristo linalokwenda kuangamiza ni kwa sababu wanatafuta, yani wanakwenda mbele za Mungu alafu wanatafuta vya nyumbani. Nikasema unamaanisha nini Roho Mungu? Akasema kundi kubwa linatoka nyumbani kwenda ibadani, sio kwa ajili ya kutafuta wafundishwe njia ya uzima, wawe salama, wakaguliwe, je wako salama wanavyoenda kiroho, bali wanakwenda kutafuta vile vile vya nyumbani. Akasema hawa watu ni wapumbavu sana. Nikasema wapumbavu? Akasema ndiyo, kila mtu alisikiaye neno langu asilifuate na mfananisha na mtu mpumbavu. Nikakumbuka kuna maandiko yako Yohana, yako kitabu cha Mathayo sura ya 7. Yaani baada ya hiyo sauti ndio nikaanza kumbuka maandiko yako sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 25, nadhani 26 au 27 pale. Akasema na wafananisha na wapumbavu ambao nyumba yao wanajenga kwenye mchanga, chini hakuna mwamba, hakuna mawe. Mahali ambapo mvua ikija inachimba mchanga, jumba linaanguka. Lakini watu ambao wananitafuta watakwenda mahala palipo moto, sio vuguvugu. Nikasema kwani wapi pako moto, wapi pako vuguvugu? Akasema hakuna dhehebu, hakuna kanisa, hakuna jengo linaloweza kujulikana kwamba hilo ni la injili moto ama ni la injili vuguvugu, isipokuwa popote unapokwenda utakapokuta watu wanahubiriwa mambo yote walioyaacha nyumbani, yani wafanikiwe pesa, majumba, magari, afya na vitu vingine vyote vya dunia, basi ujue hilo ni kanisa la dunia. Nadhani wewe utashtuka. Narudia, akasema hivi, popote ambapo watu wanakwenda kwenye ibada alafu wanakwenda kwa ajili ya kutafuta Mtaji, pesa, kazi, nyumba, magari. Akasema hivyo ambavyo vinapatikana hata usipokwenda ibadani. Kama watu wanakwenda hivyo, hao ndio waliojenga nyumba kwenye mchanga. Kwa kuwa hayo wanayoyatafuta hata mchawi anayo, mganga wa kienyeji anayo, na wala hajaomba kwangu. Mimi niliachia kwa watu wote, hata ambao hawanitafuti. Nanielewa? Sijui unasikia? Nikasema mwalimu, naomba uendelee kunifundisha. Ehe, akasema kundi kubwa linalokwenda jehanamu leo ni watu wanaokwenda ili wapate mafanikio. Si kwamba mafanikio mimi Bwana siyataki kwao. Yao mafanikio nimeshayaandaa, yapo hata kama hawajayaomba. Kwa kuwa nilishanena ya kwamba ndege wa angani hawafanyi kazi, maua ya shambani hayafanyi kazi, lakini mbona yapendeza? Mbona ndege wa angani wanakula? Mbona samaki baharini wanakula? Mbona wanyama porini wanakula? Hayo ni mambo ya dunia, hayastahili kutafutwa kwangu mimi Mungu. Nikasema ehe, Bwana niambie tena. Anasema kila mtu ajaye kwangu haji kutafuta pesa na utajiri. Utajiri upo tu hata kama mtu hayuko na mimi. Nikafunguka masikio. Nikafunguka masikio, kumbe mtu akikaa, kumbe anapoteza kuomba jinsi ya kupata pesa, kumbe alichotakiwa ni kutafuta kwanza mapenzi ya Mungu. Nikasikia sauti nasema, hayo ndiyo niliyowaitia, mapenzi yangu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtaongezewa. Nikasema sasa, mbona kuna watu washaokoka? Kwa sababu hata mimi nayafundisha mambo ya mafanikio. Akasema si kosa ikiwa mambo makuu yanayofundishwa hapo ni mambo ya kurisi uzima wa milele. Akasema wengi watakuja kuniambia siku hiyo ya kwamba hawakukosa ibada. Nikaona watu wamepiga magoti, akasema na hawa waliopiga magoti wakikesha kanisani wataniambia, Bwana, tulikesha kanisani kwa ajili yako. Anasema nitawaambia waondoke, kwa kuwa ni watenda maovu. Hawakuwepo kanisani ili walinde uzima, watafute uzima, bali wapate fedha, wapate afya, wapate nyumba na mali, vitu vilivyojaa kwenye ulimwengu huu. Nikasema Roho wa Mungu, naomba unifundishe zaidi. Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba nilichowaitia, niliwaitia toba na msamaha. Nikasema je, sasa ambaye ameshatubu na ameshasamehewa? Akasema apaswa akumbushwe kila siku na kuonywa kila siku. Lakini zama hizi, siku za leo, watu hawataki maonyo ambayo ndiyo moto unaoweza kuwapika wakaiva. Ndio nikakumbuka kwa nini alisema moto unapika chakula kinaiva. Anasema wengi wanapenda maneno yatakayowafariji, lakini heri yake atakayependa maonyo mpaka anaondoka duniani, awe mlevi, awe mzinzi, awe mwasharati, awe mwizi, awe jambazi. Ikiwa atakuwa anafurahia kuwepo kanisa linaloonya, huyo yuko salama, kwa sababu nitawasamehe watu kwa neema ikiwa watakuwa wameninyenyekea na kunitii. Kila asiyekubali maonyo ni kafiri. Hapo ndo niliposhangaa sasa. Nikasema kafiri tena? Akasema ndiyo, kafiri ni mtu ambaye amekataa nilichokiweka kuwa msingi, yaani maonyo. Anasema kwa kuwa wengi siku ya mwisho wanadhani watakachoulizwa, ulikuwa una shilingi ngapi, una mali kiasi gani, una mavazi mazuri gani, una watoto wangapi, una ndoa nzuri kiasi gani, ama ulikuwa na nini. Akasema hayo yote ni upuuzi na kujilisha upepo. Kitakachokwenda kuulizwa Ni ulikaa katika utii na unyenyekevu kulinda uzima wa milele ulioupokea? Nikatulia kidogo, sauti ikaendelea kusema, kwa hiyo siku hiyo itakapofika, kitakachosimama siku hiyo ya mwisho basi ni kile ambacho wao walikuwa wanakikataa. Nikasema ehe, kwani watu wanakataa nini? Akasema watu wanakataa maonyo ambayo ndiyo yangewahesabu kuwa ni watii na wanyenyekevu. Watu hawapendi kuambiwa uzinzi ni dhambi. Watu hawapendi kuambiwa ulevi ni dhambi. Watu hawapendi, anasema watu hawapendi kuambiwa wizi ni dhambi. Watu hawapendi kuambiwa uongo ni dhambi. Watu hawapendi kuambiwa dhuluma ni dhambi. Watu wanapenda kupewa viungo vizuri kwamba wewe umebarikiwa sana, wewe umeshasamehewa, hauna shida yoyote, wewe utafanikiwa sana, pesa utapata, mali utapata, nguo utapata, yani kila kitu Mungu anakwenda kukupa. Akasema mimi siwapi watu fedha, wala siwapi watu nguo, wala siwapi watu chochote ambacho wanasema nitawapa. Mimi tayari nimeshatoa kila kitu, kipo kwenye dunia. Anasema kila kitu, nyumba hizo ziko kwenye dunia, matofali yanatoka kwenye mawe niliyoyaumba na udongo, nyumba zinajengwa kwa vitu ambavyo sio vya kuomba. Nikasema pesa, akasema pesa zinaitwa fedha, ni madini ambayo nimeyaweka yanaitwa fedha, zinatengenezwa tu kwa akili ya kawaida, lakini mtu akikosa uzima hakuna anayeweza kumtengenezea kawaida. Kwa hiyo kundi kubwa litakwenda jehanamu la wale wanaojiita ni Wakristo, kwa sababu wameitikia kitu la ambacho wanakitumikia ni kingine. Wamemuitikia Yesu, wanatumikia pesa, wanatumikia mali, wanatumikia uzima wao, wanatumikia uzima wa afya ya mwili, wanatumikia mambo ya dunia ambayo yote yataangamizwa. Watakapoondoka watakuja huku, anasema watakuja mbele ya hukumu, ile hukumu waliokuwa wanaikataa kwenye makanisa yanayohukumu, ile hukumu waliokuwa wanakataa uzinzi ni dhambi, anasema wataikuta kule na kuungua motoni kwa sababu ni wazinzi. Tena anasema, nikasema kwa hiyo sasa kama mtu alikuwa na mapungufu, sasa ameamini ndiyo, lakini mapungufu. Akasema maneno yangu ni magumu sana, huenda ikawa huelewi. Nimeokoa watu kwa neema, lakini sitamsamehe mtu ambaye ana kiburi asiyetaka nimwambie umekosea. Nafurahishwa na watu wazinzi, walevi, makahaba, watoza ushuru walio tayari kuja kwangu na kusikiliza, hata kama nitasema kila siku kwamba waache uzinzi, hata kama watakuwa bado hawajaacha. Hapo ndo niliposhangaa. Hata kama watakuwa bado hawajaacha, lakini wakifurahia maonyo yangu na kusema Mungu asante kwa kunionya, nisaidie niweze kutoka, nitawasaidia watoke kwenye uzinzi wao. Baadaye watakuwa watu wazuri, watatoka kwenye uongo, watatoka kwenye uaji, watatoka kwenye maangamizo yote hayo, kwa kuwa wanapenda maonyo. Lakini wale wanaokimbia makanisa, yeye aliita makundi, anasema wanaokimbia makundi yangu yanayoonya, hao ndio ambao wamekufa na wataangamizwa siku ya mwisho. Maana walichokikimbia watakikuta siku ya mwisho. Walikimbia kuambiwa we acha uzinzi, watakumbana na hukumu ya walio wazinzi, kaeni huko. Kwa hiyo watajikuta kila walichokikimbia wanakwenda kukikuta jehanamu. Nikamwambia Mungu tusaidie. Sasa tuhubiri kwamba tu watu waache uzinzi kila siku. Akasema hapana, hakikisheni na uambie watumishi wangu kila wasimamapo wawakumbushe watu wasirudi dhambini. Kila wakati wawakumbushe watu uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi. Wahubiri mambo mengine hayo kuwasaidia wale wasiokuwa na nguvu ya kuelewa hekima ya kufanya hayo mambo, lakini wakiwa wametangulia kwenye toba, maonyo na msamaha kila wanaposimama. Lakini anasema maneno haya ninakwambia, anasema maneno haya ananiambia, hutayakuta kamwe kwenye makanisa ya shetani yanayoandaliwa kwa ajili ya yule mpinzani wa Bwana. Nikasema mpinzani wa Bwana yupi? Akasema ina maana hamjui?
Ina maana hamjui ya kwamba tayari mpinga Kristo ameshaliweka kanisa lake katika dunia, na kwamba limeanza kazi, na kwamba dalili zake halisubutu kugusa watu maonyo, halisubutu kuambia uzinzi ni dhambi, halisubutu kuambia ulevi ni dhambi. Akasema ina maana haujui ya kwamba kuna mataifa tayari yameshaandaa hata sheria za kumkaribisha mpinga Kristo. Kwao uzinzi sio dhambi, kwao ushoga sio dhambi, kwao uovu sio dhambi, na ukisubutu kuhubiri hayo utakweza kwenda kwenye hatia. Nikasema kweli nimesikia. Nikakumbuka nilipigiwa simu na mtu kutoka Amerika, akaniambia kuna mwenzao aliitwa akapigwa adhabu kwa ajili ya kuhubiri watu waache ulevi kule Amerika, na akaniambia Tanzania mna raha. Nikasema ee Mungu nisaidie, hebu endelea kunifunulia. Bwana akasema dunia ya leo imejazwa na watu waendao jehanamu, na waliosalia ni wachache mno. Na light, sauti ikasema, laiti wasinge kuwepo hao wachache, Bwana angeshashuka kama umeme. Lakini kwa ajili ya hao wachache ambao wanaendelea kusimama na kuhubiri kweli ya toba na msamaha, ndiyo maana bado dunia ipo. Lakini nakwambia wewe mtumwa wangu, anasema nakwambia wewe mtumwa wangu ya kwamba, kumbuka ni Roho wa Mungu anasema, sauti inaongea, nakwambia wewe mtumwa wangu ya kwamba usihofu kuambia watu dhambi ni mbaya, hata kama bado inawasumbua, waambie itakoma kadri wanavyotii. Sauti baada ya hapo ikawa imenyamaza. Nikasema, maana nilikuwa najiandaa kuondoka kwenda mahala, nikasema niondoke. Sauti ikasema, usipoyatunza hayo shauri yako. Ndipo nilipoona nije moja kwa moja. Leo hii, tarehe hii, nimeyasikia maneno haya ya ajabu. Leo sijui ni tarehe ngapi, sijui ni tarehe 4, 5, sijui. Nimesikia maneno haya ya ajabu. Kanisa la Tanzania, kanisa la dunia, popote mnapotumia Kiswahili, ole wao walio katika makanisa ambao wameambiwa wanakwenda kupikwa, lakini hawaivi, wameenda kufuata moto ambao hauna nguvu, moto vuguvugu, wasiotaka kuambiwa haya ni dhambi, haya ni dhambi, kumbe wanakwenda kuandaliwa kwa ajili ya kanisa la mpinga Kristo ambalo dhambi kwao haihesabiwi, yaani dhambi kwao ni halali. Kumbe unaweza ukajijua kuwa uko kwenye kanisa la shetani hivi hivi kirahisi. Kumbe tuko nyakati za hatari. E Mungu, naomba tusaidie. E Mungu, wasaidie wachache hawa wanaosikia, hawa wachache wanaosikia Jehova, wakapone, wakapone pamoja nami nayesimamia jambo hilo. Najua kabisa kwamba sauti hii ilikuja. Niliwahi kujifunza siku moja kwamba Mungu hawezi kuambia shika imani kama wewe unashika imani. Akiona unaacha imani ndio anakuambia shika. Sauti hii imekuja kwa sababu mahala ambapo mimi naongoza kanisa langu karibu sana pale Mbezi kwa Hakimu, nimekuwa nikifundisha mambo yote, na mara nyingi sana siwezi kuacha kuonya watu kila ibada ninayosimama kwamba ingawa we ni mlevi, ingawa we ni mzinzi, ufahamu kabisa uzinzi huo ni dhambi. Usije ukajifariji kabisa ukaendelea nao ukafikiri ni jambo litakalo kusalimisha. Ingawa umesamehewa, kama hujaacha tabia ya uzinzi, hujaacha tabia ya ulevi, hii sauti inasema na wewe endelea kutengeneza. Wewe ni mti uliopandwa, ndio Yesu amekupanda, ni kweli umesamehewa, lakini moyo wako unatakiwa ujue ya kwamba dhambi Mungu anaichukia. Mwambie Mungu akusamehe, kisha tunaanza kuomba watu Mungu aingilie kati maisha yao na Mungu awaweze kuwasamehe. Na nimekuwa nikiwaambia usiogope, hata kama unaona bado hali inakusumbua, itakwenda kuisha. Na Mungu ndiye ameniambia hivyo kwamba heri mtu anayestahimili maonyo, heri akae kwenye maonyo mpaka anakufa akiwa ana mapungufu yake, lakini alikuwepo kwenye maonyo. Lakini ole wao wote waliokimbia maonyo. Anasema wote waliokimbia maonyo wamenikufuru, maana niliyekuwa ninaonya pale kupitia kinywa cha mtumishi huyo aliyekuwa nawaonya ni mimi Mungu mwenyewe, kwa kuwa niliwaitia Toba na utakatifu. Hayo mengine yote sio niliyowaitia. Kwa hiyo nilichowaitia ndio nilichokuwa nawapa watumishi wangu wawaambie. Akasema, ndio maana akasema kanisa la mpinga Kristo ambalo linaandaliwa na lina nguvu liko saizi tayari. Hapa Dar es Salaam tayari makanisa mpinga Kristo yapo. Sio yale ya Freemason. Yaani mimi nilidhani ni yale ya Freemason. Makanisa kabisa yanaitwa kanisa la nabii fulani, kanisa la mchungaji fulani, kanisa la dhehebu fulani, kanisa la jina fulani. Lakini hayahusiki na mambo ya uzinzi ni dhambi. Ni kanisa la mpinga Kristo anayekuja anaandaa makanisa waziwazi. Akasema hao ambao wanayasimamia makanisa ni mfano wa Yohana Mbatizaji, anawaandaa watu kwa ajili ya Kristo. Alipokuwa anaandaa watu kwa ajili ya Kristo, wanatengeneza njia ili mpinga Kristo akija na yeye atakuja hivyo hivyo akisema uzinzi sio dhambi, ulevi sio dhambi, Mungu alishawasamehe, hayo mambo sio dhambi hata kama unaendelea nayo. Nasema neno hii na video hii isambae duniani kote ambako lugha ya Kiswahili inasikika. Waswahili wote mkapone, na wale mnaojua Kiingereza peleka ujumbe huu kwa Kiingereza uende ukaokoe watu. Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu 0715 64 51 50. Mahala nilipo hapa kwa sasa niko Mbezi, hapa Mbezi ya Kimara. Kama unakuja tumia hiyo namba ya simu, na wale walio nje unaanza na alama ya jumlisha 255, unakuja 715 6451 50. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania, ujumbe maalum kwa taifa la Mungu. Bwana awabariki.